Akizungumza na wajumbe wa Baraza la Tume ya Utumishi wa Mahakama, Jaji Mkuu wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa tume hiyo, Profesa Ibrahimu Hamisi Juma amewataka wafanyakazi wa tume hiyo ya mahakama kuwa na maadili mema, ubunifu sambamba na matumizi ya TEHAMA.
Ya Tanzania imefanya maboresho ya makusudi kutoka kutumia TEHAMA kama nyenzo ya kusambaza taarifa au habari mpaka kuifanya TEHAMA kuwa nyenzo muhimu katika utendaji wa kazi za kila siku za mahakama. Maboresho makubwa yanayoendelea ndani ya mahakama yawe vile vile ni chachu kwa sekretariat ya tume kuwezesha kazi za sekretariat za tume na za tume vile vile ziweze kutumia TEHAMA katika shughuli zao za kila siku, kwa mfano katika utunzaji wa kumbukumbu, taarifa na katika mikutano ya tume na mikutano ya kamati za tume, ili zipunguze na kuondoa kabisa matumizi ya karatasi na vile vile kuziba pengo la mapungufu ya watumishi. Jambo la tatu ambalo ningependa kuwasisitizia ni ubunifu. Watumishi katika secretariat ni lazima tuwe wabunifu, creativity na innovative katika kazi zetu za kuiwezesha Tume ya Utumishi wa Mahakama kutimiza wajibu wake wa kikatiba na wa kisheria. Ubunifu ni lazima ujengwe kutokana na misingi imara ya uelewa kwa kina vifungu vya katiba, vifungu vya sera, sheria, kanuni mbalimbali na miongozi mbalimbali ambayo hutolewa na tume. Sio la nne ambalo vile vile limegusiwa na mwenyekiti ni maadili mema. Tume ya Utumishi wa Mahakama imepewa jukumu la kikatiba la kusimamia maadili na nidhamu, na hapana shaka yoyote kuwa matarajio ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ni kuwa wafanyakazi wa Secretariat ya Tume ya Utumishi wa Mahakama watakuwa na maadili na nidhamu isiyotiwa shaka yoyote.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania ambaye pia ni katibu wa tume hiyo, Profesa Elisante Ole Gabriel amesema kuwa Tume ya Utumishi wa Mahakama imesimamia vema matumizi ya TEHAMA katika Mahakama ya Tanzania pamoja na upande wa maadili kwa watumishi.
Mahakama ya Tanzania ni moja kati ya taasisi bora katika matumizi ya TEHAMA hapa nchini, na Tume ya Utumishi wa Mahakama ndiyo inayosimamia mahakama, na pia ndani ya tume pia watumishi tumejipanga vizuri sana kushajiisha masuala ya matumizi ya TEHAMA.
Aidha, Rugemalira Rutatina, naibu katibu wa TUGHE Taifa, yaani chama cha wafanyakazi wa serikali na afya, amesema kuwa suala la upande wa maadili kwa mahakama imezidi kufanya vizuri, hakuna kesi zinazohusiana na watumishi wa mahakama.
Tu kuona kwa sababu la kwanza sina kesi nyingi za watumishi wa mahakama. Ni indicator ya kuonyesha kwamba maadili yanaanza kuchukua nafasi yake kwenye upande wa mahakama, lakini zaidi Tume ya Utumishi wa Mahakama inaendelea kusisitiza hilo chini, na wananchi kwa ujumla. Ukiangalia takwimu zilizopita juu ya maadili hasa yanayotokana na rushwa yamepungua upande wa mahakama, siri zimepungua, na sisi tunachokitaka ziendelee, swala siri iendelee kusisitizwa, swala la rushwa liendelee kupungua ili mahakama iendelee kutoa huduma yake vyema kama inavyotarajiwa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.